Tarehe 9 Disemba 2017 ilikuwa ni siku ya matukio mengi mengi. Tukio la kwanza ni pamoja na maadhimisho ya siku ya uhuru nchini Tanzania, na pia ndio siku ambayo mwimbaji mkongwe Babu Seya na mwanaye Papii Kocha waliachiwa huru kwa msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Babu Seya na Papii Kocha waliachiwa huru kutoka gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Pia tarehe 9 kulikuwa na show ambayo ilisubiriwa na watu wengi sana nchini Tanzania iliyoenda kwa jina la Usiku wa 900 Itapendeza Zaidi. Ni siku maalum ambayo Dr. Shika alipata nafasi kuongea na watu mbalimbali jijini Dar es Salaam. Lakini show ya Dr. Shika haikutrendi mtandaoni kama ilivyotarajiwa kutokana na mapokezi ya Babu Seya. Watu wengi mitandaoni walikuwa wakiposti picha na habari mbalimbali zinazomhusu Babu Seya na kutupilia mbali show ya Dr. Shika, na hali hii ikapelekea waandishi wa habari wamuoji Dr. Shika juu ya ujio wa Babu Seya utaathiri vipi kiki alizonazo kwa sasa na matangazo ambayo anafanya kwa sasa. Kwani watu wengi wanadhani kuwa kuja kwa Babu Seya kumepoteza kiki ya Dr. Shika na kutapelekea Dr. Shika kupoteza madili mbalimbali ambayo ameshafanya na alikuwa anaendelea kuyafanya. Lakini Dr. Shika amesema ahofii kupoteza madili, kwani yeye anasubiri mabilioni ya pesa yaje kutoka Urusi na aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida na hana mpango wa kiki zozote. Na anasema pia amefurahishwa sana na ujio wa Babu Seya kutoka gerezani, na amesisitiza kuwa yeye haogopi kupoteza madili wala kupoteza kiki ambazo alikuwa nazo, kwani anahitaji kuishi maisha ya kawaida kama Dr. Shika mwenyewe, lakini na sio mzee wa 900 itapendeza zaidi. Asante sana, ni mimi Ansi David. Endelea kutazama habari mbalimbali kutoka Hot Chamber. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele pale tunaweka habari. Asante sana.